Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Alikuwa nani? Alikuwa nani?
Daktari wa
Wewe chakubanga huo bwana, walikuwa na matatizo gani bwana? Huyu ame kwamba yale maneno alikuwa anayasema kwamba anakuja kutunyamazisha mashabiki, huu ulikuwa ni mpango Amefanikiwa, na kufanikiwa kwenyewe hajawategemea kina Mzaramo na hajawategemea kina GB.
Amefanikiwa.
Mwisho siku ameenda kule.
Wakati magoli anafungwa Mzaramo alikuwepo uwanjani lakini.
Unaliona ile goli alofunga yule nani yule? Nani yule? Alofunga Dr. Moyo yule. Lile goli ni sawa sawa kaenda kuokota dodo chini ya nani? Chini ya mnazi. Kwa sababu ule mpira mchezaji wetu kakosea kamrudishia golikipa. Alikuwa hajapata mawasiliano vizuri, ndio kaona ule mpira unatembea peke yake ndio kaenda kujifungia kule. Kwa hiyo sasa tuambie watoto wa Modi, furaha yao kwenye matamasha ya kama haya mchongo mchongo haya. Ila kule kwenye ligi kuu kule. Na ndio maana kule wameona hatuwezi, wakaamua kuja kutuita kwenye matamasha yao ya mchongo mchongo. Siku nyingine matamasha kama haya ya mchongo mchongo, waambie apeleke Bunju, hatuna hata habari nao sasa. Kwa hiyo hiki kombe chao kilichokaa kaa huju, waambie ndo bye bye, ndo hicho hicho. Wewe angalia hata medali au nani zile nani shanga, kuna medali zitoke wapi? Ah, wewe sasa kuna medali pale kaka, kuna medali. Wewe medali unajua. Sasa kwanza yule kavaa medali kavaa ilizi kwanza.
Imeandikwa.
Historia ya kufanyaje?
Mashabiki wa Simba na Yanga walipokutana Simba alishinda. Alichukua kombe.
Na unaweka pale nukta unasema nani tamasha ilikuwa la mchongo, unamalizia kabisa. Na Tatu Malogo na kadi namba 2 ya watoto wa Mudi ya wanachama. Sasa wewe unafikiri na sasa hapo si shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli, wewe ushawahi kuona mtu anakaa kwenye nyumba yake anarusha mawe kinyume nyume hivi? Hivi wewe sana bomoa nyumba yake. Kwa hiyo hapo unaona wamekutana, yani watoto wa Mudi na Utatu Malogo, shamba la Bwana Eli mbuza Bwana pipa na mfuniko wamekutana pale. Kwa hiyo Tatu Malogo mapema tamasha kama aenda kachezeshe Tanga, si hataki tena.
Au apewe dabi ya senior
Na tutamuua siku hiyo akichezesha kama hivi. We atabondwa. Ashukuru leo nakwambia kwa sababu ilikuwa tamasha tameshika. Lakini siku nyingine aje acheze mechi akina Dube, akina Mzize, kule unaletea Mpanzu, alafu achezeshe hivi. Tunamng'oa meno yote barazani.
Simba hii ya mashabiki na Simba ya senior ipi Simba bora?
Wewe hii ya mashabiki ya mchongo kule zinashifataga sheria 18 tena zinaongokwaga 50 kabisa hii ya mchongo.
18 kumbe.
Ah, hii ya mchongo hii ilikuwa ina hata sheria. Wewe mtu unaambia anafanywa faulu, hamna hata nani, hamna hata kadi. Watu unapata penalti anamezea. Si mechi ya mchongo hiyo kaka. Yule tena yule Tatu Malogo alikuwa ameorganize na nani na ame kwamba bwana mechi hiyo bolonga bolonga ili mradi wakimbie.
Wale wa hujumu ni Tatu Malogo ama Simba amezidisha mamluki?
Kwanza Tatu Malogo cha kubanga cha kubanga, alafu yule nani yule ame mwenyewe cha kubanga cha kubanga. Huwezi kunile wewe niletea jibu unaniletea wachezaji wa Ndondo Cup. Wewe mchezaji wa Ndondo Cup na nimeshinda na sisi kwa sababu unavyoona mimi nimetoka Majete nishakunja kinjunga kwamba naenda kupiga namba boy ile pale. Mwisho siku nakuja hapa nakutana watu wanacheza Ndondo Cup. Ah, matamasha kama haya hiyo.
Wewe ikitokea umepewa nafasi ungecheza namba ngapi?
Mimi nakwambia ningecheza pale, ningecheza namba 2, ningecheza namba 7 Max Nzengeli au ningecheza mdogo wangu Clement Mzize kumfariji kwa sababu majeruhi sasa hivi. Lakini mwisho siku nakuja hapa nakutana na wachezaji wa Ndondo Cup. Why? Kwa nini? Kwa hiyo Ali Kamwe siku nyingine nimwambie. Kwanza hii mechi wangesema hivi, Ali Kamwe tunakwenda kucheza serious, changanya wachezaji hata wa under 20 lete. Lakini si unamwona mwenzake alivyokuwa changu baka kachukua under 20 kaweka, kachukua Ndondo Cup kaujaza pale. Wewe umuone kama mwenyewe alikuwa muuni muuni. Kwa tamasha hili, tamasha lingi siku nyingine akituita tuje na tunasema hata kipanga hata lingine hatuchezi. Si unaelewana? Hatuchezi, hatuchezi.
Hiyo kampeni imekuja paka kwa mashabiki.
Eh, hatuchezi. Kwani mechi ile alofanya ilisha nani? Ali Kamwe alitaka mechi iendelee pale. Tukamwambia Ali Kamwe wakicheza wachezaji tunaingia ndani huko ndio mechi ikafa, tukasema hatuchezi.
Kuna namna kama mlisusa dakika kadhaa hivi.
Eh, tunaona mara kwanza tulisusa. Eh, kwa sababu wao ukitaka kujue, angalia kwenye 45 za kwanza wachezaji wetu walioingia wote, akina Godi Yanga, akina Mwalimu Yanga, lakini kule kwao kule wote wanacheza Ndondo Cup. Kwa hiyo Ali Kamwe alijua tunakuja kucheza kama sisi. Mwisho wa siku alipomwangalia mwenzie, kajaza wachezaji wote wanacheza Ndondo Cup.
Mlitarajia kumuona Mandala uwanjani.
We, ehe, unaona we Mandala umemwona mne? Yule jibi mbili umemwona humo? Yule jibi mbili wewe umemwona humo? Wewe umemwona? Haya, acha ngoja na yule mchezaji kwani alikama hajacheza pale? Ah, yule mwingine nani anayevaga mkofia mrefu yule nani yule? Pasi mbili, pasi mbili, daktari wa nini kwanza? Daktari wa nini? Kuna mtu alikuwa anaumwa pale kaka. Ah, msifumbe fumbe waandishi wa habari. Wewe sema tamasha limekuwa tamashika lilikuwa la mchongo basi. Eh, wewe sema tamasha lilikuwa la mchongo wewe Mandala nimemkuta anapaswa nazo tena daktari sio alikuwa yule alikuwa mganga tena mganga haswa aka Kinyemba. Kwa yule ngoja niwaulize, alikuwa daktari kama mdaktari au daktari gani? Maana udaktari upo. Ah, mtabibu wa kuvunja vunja nazi. Ah, ndio maana unaona nazi hizi sasa, unaona nazi. Mandala, unamwona Mandala kazi alikuwa anaifanya hii. Kwa hiyo hapa.
Sasa hapa kuna mechi au kuna ukinyemba hapa ndugu zanguni? Ah, tuelezane. Hapa kuna mechi, hapa kuna mechi, kuna ukinyemba.
Kumbe nazi inasaidia.
Ah, kaka wewe hujui hilo. Wewe hujui kama hii ikipasuka kichwa chako na mwenyewe kimepasuka, fuse kama tano kichwani zinalegea pum. Fuse. Na ndio maana unaona wachezaji muda fulani mtu anakimbia lakini haendi mbele. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Modi, michezo yao cha kubanga cha kubanga, waende wakafanyie Bunju, kwa furaha yao mwisho iko kwenye mashabiki. Tukutane Zanzibar pale kwenye Mapinduzi Cup. Tutaenda kuwaonyesha kazi wala kina Mpanzu. Kumbe waliona kule kwao timu lao liwapi furaha sasa. Wakaamua bora wa organize walete tamasha lao la mchongo. Sasa tushashtukia hii mechi imeshakufa na wamechukua kombe lao la mchongo na siku yake tuita tucheze tena. Mechi ya mchongo kaka. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi na hatuchezi ng'o. Sisi ndio Yanga kaka. Sisi tukiamua tuseme mechi haichezwi na haichezwi kweli, na kweli imeahirishwa. Kwa tamasha limekuwa tamashika, kuna tamasha tena hapa. Tulitegemea furaha, furaha yenyewe imekatikia katikati ya nani? Katikati ya pambano. Amefungwa nani? Wewe sema hivi bwana, mechi imevurugika kutokana na uamuzi ulikuwa mchongo na ame kawaleta wachezaji wa mchongo kutoka Ndondo Cup. Bingwa wa nini? Bingwa wa nini?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.